Maagizo hayo ameyatoa wakati wa hafla ya kuagwa bodi ya 8 na utambulisho wa bodi ya 9 ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA iliyofanyika makao makuu ya mamlaka hiyo jijini Dodoma. Mhandisi Mahundi akimwakilisha Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ametoa maagizo ikiwemo bodi mpya ya wakurugenzi DUWASA kuendeleza yale yote yaliyofanywa na bodi ya 8.
Nawaagiza bodi mpya kuendelea kuhudumia ipasavyo wakazi wa Dodoma huku ikitekeleza miradi ya muda mfupi ya kupunguza changamoto, wakati serikali ikitekeleza miradi mikubwa ya kumaliza tatizo la maji kwa miaka ya 30 na 50 ijayo. Niwapongeze sana kwa kuweka jitihada kubwa za kupunguza kiasi cha maji yanayopotea. Nimejulishwa kwamba wastani wa maji yanayopotea ni 28%. Naagiza bodi mpya kusimamia mikakati ya kuendelea kupunguza kiasi hiki hadi kufika chini ya 20% kinachokubalika kimataifa. Niwapongeze sana kwa kuweka jitihada kubwa katika ujenzi na usimamizi wa miradi. Nimejulishwa kwamba miradi mbalimbali katika kama ule ujenzi wa tenki la Buigiri lenye ujazo wa lita milioni 2.5, uchimbaji wa visima vikubwa vitatu Mzakwe, ukarabati wa mtandao chakavu wa mabomba ya maji taka area C na D pamoja na miradi mingine. Naiagiza bodi mpya kuendelea kusimamia ipasavyo miradi yote ya maji pamoja na kuhakikisha uwepo wa thamani ya fedha, value for money, katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya 8 ya wakurugenzi wa Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Dodoma DUWASA, Profesa Faustine Bee, hapa anaelezea mafanikio yaliyopatikana kupitia bodi hiyo ndani ya Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira DUWASA.
Kuongeza urefu wa mtandao wa mabomba ya kukusanyia maji taka. Tulikuwa nyuma kidogo kwenye eneo hili kwa kilomita 5 kutoka urefu wa kilomita 114 hadi kufikia kilomita 119. Lakini tumeweza kuongeza wateja kutoka 29,745 walionufaika na maji safi na kufikia wateja 76,627. Lakini pia tumeweza kuwezesha mamlaka kujiunga na mifumo ya kielektroniki ya serikali ikiwa ni pamoja na mfumo wa kuchakata ankara ya maji.
Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ametoa pongezi kwa bodi iliyomaliza muda wake na kuitaka bodi mpya inayoongozwa na mwenyekiti wake Balozi Job Masima kuhakikisha wanafanikisha miradi walioikuta ikiwemo mradi wa maji Nzuguni, Nala na maeneo mengine.
Ni majukumu makubwa, anataka watu ambao wamedhamiria kufanya mabadiliko ya kuwahudumia wananchi kwenye sekta ya maji. Nichukue nafasi hii kutoa pongezi kwa wajumbe wa bodi mpya ya maji kwa kuteuliwa na kuaminiwa katika nafasi hizo muhimu, wakiongozwa na Mheshimiwa Balozi Job Sima ambaye ndiye mwenyekiti mpya. Niwapongeze sana. Sisi mkoa wa Dodoma, kutoka kwenu tunategemea kukamilisha miradi ambayo mmeikuta iko katikati ya safari, ikiwemo Nzuguni, ukamilishaji wa maji Nala, visima na mambo na maeneo mengine.
Awali mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, Mhandisi Aaron Joseph akitoa taarifa ya utekelezaji wa mamlaka hiyo kwa mgeni rasmi, amesema ipo miradi ya muda mfupi na kati na muda mrefu ya utatuzi wa maji ambayo inalenga kutatua changamoto ya mahitaji ya maji jijini Dodoma.
Miradi ya muda mfupi iliyokwisha sanifiwa ina thamani ya takribani bilioni 30.1 na inahusisha ujenzi wa vyanzo vipya vya maji, uboreshaji wa miundombinu ya maji safi na maji taka iliyopo, pamoja na ulazaji wa mabomba yenye vipenyo mbalimbali kwa ajili ya kusafirisha na kusambaza maji. Kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka imeanza utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa maji safi Nzuguni, Nala, Michese pamoja na mradi wa uboreshaji wa mtandao wa maji taka katika eneo la area D na C yenye jumla ya fedha takribani bilioni 18.6. Miradi hiyo niliyoitaja. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha miradi ya muda wa kati na mrefu inayolengwa kutatua changamoto ya uhaba wa maji Kwa miaka zaidi ya 30 ijayo na kuongeza mtandao wa maji taka kutoka asilimia 20 ya sasa hadi kufikia asilimia 65 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
Selemani Kodima, Dodoma TV.